Kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin ameonekana kwenye hotuba yake ya kwanza ya video tangu maasi yake kushindwa nchini Urusi ambayo yanaashiria yuko Afrika. Video hiyo iliyotumwa kwenye channel za Telegram zinazohusishwa na kundi la mamluki la Wagner inaonyesha Prigozhin akiwa amevalia sare za kivita akisema kundi hilo linaifanya Afrika huru zaidi. Wagner inaaminika kuwa na maelfu ya wapiganaji katika bara hili la Afrika ambapo ina shughuli za kibiashara zenye faida kubwa. Wanajeshi wa Prigozhin wamejikita katika nchi zikiwemo Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu na Umoja wa Mataifa yanawatuhumu kufanya uhalifu wa kivita. Uingereza mwezi uliopita iliweka vikwazo kwa wakuu wawili wa operesheni za Wagner nchini Cameroon, ikiwatuhumu kwa mateso na mauaji ya raia. Wapiganaji wa Wagner pia wameshutumiwa na Marekani kwa kujitajirisha kwa mikataba haramu ya dhahabu katika bara la Afrika. Na katika video hiyo Prigozhin anasema Wagner inachunguza madini pamoja na kupambana na wanamgambo wa Kiislamu na wahalifu wengine. Anasema tunafanya kazi hadi joto ni 50, kila kitu tunachopenda. Wagner PMC inafanya uchunguzi na utafutaji, inaifanya Urusi kuwa kubwa zaidi katika mabara yote na Afrika kuwa huru zaidi. Prigozhin alisikika akisema hivyo. Sasa inaelezwa kwamba mandhari ya eneo ambalo kiongozi huyo mkuu wa Wagner alikuwepo ni ndani ya bara la Afrika, lakini haijabainishwa ni katika nchi gani. Maswala yanabaki, je, amekuja kwa ajili ya kuwasaidia Niger au amekuja kwa pasapoti Mali na Burkina Faso ambao wao walijidhatiti kwamba watamsaidia Niger endapo majeshi ya ECOWAS yatavamia mara baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa. Na hii ni mara baada ya vijana wake kuwasili barani Afrika, haswa kwenye ukanda wa Sahara, na wengine wengi kwenda kusaidia harakati za ulinzi pale nchini Niger. Kiongozi mkuu wa Wagner Prigozhin, yeye yupo barani Afrika kuanza majukumu yake ya kazi, lakini bado yeye anatetea taifa lake la Urusi kwamba wataendelea kupambana zaidi kuhakikisha taifa hilo linazidi kuwa kubwa na Afrika inakuwa huru. Kwingineko ni kwamba naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amezungumzia uamuzi wa nchi za Magharibi kusambaza ndege za kivita za F-16 kwa Ukraine. Akizungumzia matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ambaye alieleza kuwa ni siku njema kwa Ukraine na Ulaya, Medvedev aliandika kwenye Telegram, msikubalike sana na michezo ya ndege ya kuchezea kwenye sanduku lenu la mchanga. Siku njema inayofuata kwa Ulaya inaweza kuwa siku yake ya mwisho. Aliambatanisha picha ndege ya Nazi ya Ujerumani iliyoanguka kwenye chapisho. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema hapo awali kwamba makubaliano ya mafanikio yamefikiwa kuhusu usambazaji wa ndege 42 za kivita za F-16 kutoka Uholanzi. Kando na hayo, Denmark pia ilitangaza mipango ya kuhamishia ndege 19 kwenda Ukraine, huku Kiev ikipokea 6 kati ya hizo kabla ya mwisho wa mwaka huu. Denmark ina takriban ndege 30 za kivita za F-16 ambazo zitakatishwa kazi nchi hiyo itakapobadili kutumia F-35 ya kisasa zaidi. Jeshi la anga la Uholanzi lina jeti 42 kama hizo. Denmark na Uholanzi tayari zimetangaza mipango ya kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kwa usaidizi kutoka nchi 9 zaidi. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumanne amewapongeza Warusi kwenye siku ya bendera ya kitaifa na kutaja rangi tatu za Kirusi kuwa ni ishara ya umoja wa nchi hiyo. Anasema Urusi ni nchi yenye umri wa miaka 1000 na ustaarabu. Bendera yetu ya taifa ni ishara ya umoja wetu, Putin alisema kwenye hotuba yake ya video. Kwa maneno yake, katika bendera yao rangi nyeupe, bluu na nyekundu ambayo ilianzishwa kama bendera rasmi ya kitaifa na Peter Mkuu ilipandishwa tena nchini humo mnamo Agosti 22 mwaka 1991. Putin anasema tumeshinda magumu na mateso mengi kwa bendera hii kupepea juu, lakini kimsingi tumerejesha uhuru wa nchi yetu. Ninaamini kwa bendera ya taifa itatutia moyo kila wakati kusonga mbele kwa ushindi na kutangaza utukufu wa Urusi. Mnamo Agosti 22 mwaka 1991, Baraza Kuu la Kisovieti la Jamhuri ya Kisoshalisti ya Shirikisho la Urusi lilipitisha azimio la kuanzisha bendera ya kihistoria ya Urusi kama bendera ya kitaifa ya Shirikisho la Urusi. Kumbuka awali zilikuwa ni rangi tatu, nyeupe, azur na tricolor nyekundu. Lakini 1993 rangi ya azure ilibadilishwa na bluu na rangi nyekundu ilibadilishwa na nyekundu. Siku ya bendera ya kitaifa iliundwa na amri ya rais wa Urusi wa wakati huo Boris Yeltsin mnamo mwaka 1994. Kwingineko, serikali ya Kiev imetuma ndege 4 zisizo na rubani kushambulia maeneo yaliyolengwa katika eneo la Urusi siku ya Jumanne. Zote zilinaswa, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Mapema leo, jaribio la serikali ya Kiev kutekeleza shambulio la kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani lilizimwa, wizara hiyo ilisema.
Ndege mbili zisizo na rubani ambazo ziligunduliwa na vituo vya ulinzi wa anga vilivyokuwa kazini na kukandamizwa na mifumo ya kivita ya kielektroniki zilianguka kwenye eneo la mkoa wa Bryansk magharibi mwa Urusi. Alisema droni zingine mbili ziligunduliwa na kuharibiwa na ulinzi wa anga juu ya eneo la mkoa wa Moscow. Hakuna hasara iliyotokea kutokana na mashambulizi haya ya kigaidi yaliyotimizwa. Mwisho kunukuu. Lakini vile vile Ukraine wanadai kwamba wameshambulia na kuharibu ndege hatari ya Urusi ya kurusha mabomu ya masafa marefu. Ndege kubwa ya Urusi ya kurusha mabomu ya masafa marefu imeharibiwa kwenye shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kulingana na ripoti. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya vyombo vya kimagharibi na kuchambuliwa na vyombo hivyo ikiwemo BBC zinaonyesha ndege ya Tupolev 2-22 ikiwaka moto kwenye uwanja wa ndege wa Salt-2 kusini mwa St Petersburg. Moscow ilisema kuwa droni hii isiyokuwa na rubani ilipigwa na moto wa silaha ndogo, lakini iliweza kuharibiwa ndege hiyo. Ukraine haijatoa maoni. Baadaye walinzi wa anga wa Urusi walidungua ndege mbili zisizo na rubani katika mkoa wa Moscow, Meya Sergei Sobyanin alisema. Kiev katika miezi ya hivi karibuni imezindua makumi ya ndege zisizo na rubani kushambulia Moscow, safari ya maili 100 kadhaa. Salt-2 iko karibu maili 400 sawa na kilomita 650 kutoka mpaka wa Ukraine. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Korea Kaskazini yasema lengo la mkutano wa Camp David ni uchochezi wa kuanzisha vita vya nyuklia. Korea Kaskazini imesema lengo la mkutano wa viongozi wa Marekani, Korea Kusini na Japani uliofanyika Camp David Ijumaa iliyopita ni uchochezi wa kuanzisha vita vya nyuklia. Siku ya Jumatatu, Korea Kusini na Marekani zilianzisha mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyopewa jina la Ngao ya Uhuru ya Ulchi, Ulchi Freedom Shield, yaliyoratibiwa kwa lengo la kuimarisha hatua za pamoja za kilichotajwa kuwa ni kujibu mapigo kwa vitisho vya nyuklia na makombora vya Korea Kaskazini. Kwa muda mrefu Pyongyang imekuwa ikilaani manuva hayo ambayo imeyaita mazoezi ya kujiandaa kwa vita. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Korea Kaskazini siku ya Jumanne ilitoa taarifa kulaani mazoezi ya kila mwaka ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini na Japani uliofanyika Camp David unaongeza uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia. Korea Kaskazini imesisitiza kuwa kutokana na hali iliyopo kuna ulazima kwa jeshi la nchi hiyo kubuni hatua za kuchukua na kujipanga kwa ajili ya mashambulizi madhubuti ya kivita. Siku ya Jumatatu asubuhi, Pyongyang ilifanikiwa kufanyia majaribio makombora yake kimkakati ya cruise kutokea kwenye manuari. Jaribio hilo lilifanyika mbele ya kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Korea Kaskazini imeshatangaza mara kadhaa kuwa itaendelea kuongeza nguvu na uwezo wake wa kijeshi hadi pale Marekani na washirika wake wa ukanda wa peninsula ya Korea watakapoacha vitendo vya uharibifu na vya uzushaji mivutano dhidi ya nchi hiyo. Shukrani kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.